Mkazuzu na wengineo walikuwa pale Lupaso kufuatilia mchezo huu. Priska kutoka Benjamin Mkapa, tujuzeni kilichojiri na nini ambacho pengine kinaendelea hivi sasa.
Kutoka jukwaa la waandishi wa habari hapa ambako mimi na wenzangu tulikuwa tunaufuatilia mchezo huu wa kufuzu michuano ya kombe la mataifa ya Afrika AFCON kwa mwaka 2025 kule nchini Morocco, kundi F, Tanzania akiwa mwenyeji wa Ethiopia. Kama ambavyo tayari umekwisha kusema hapo studio Alex, hakuna mbabe, hakuna aliyeliona lango la mwenzake katika mchezo huu ambao bila shaka maoni mengi ya Watanzania ukipata nafasi ya kuwasikia, kila mtu alitamani kuona tukiwa tuna mwanzo mzuri katika mchezo huu wa leo. Nimeutazama mchezo huu kwenye jukwaa hapa nikiambatana na waandamizi wenzangu Master Tindwa, Biko Skanda, nimemwona pia Yahaya Mohamed tulikuwa naye hapa, bila kumsahau James Tupatupa alikuwa sehemu. Sasa naomba nipate mtazamo wao hapa tulipoanzia sisi, ili baadaye pia tutakapokwenda kuwasikia Watanzania tuwe tumekwisha kuwa tunajua wapi ambao tunakwenda kuanzia. Master, tumeshindwa walau kufurukuta hapa nyumbani.
Ya, wenzetu walikuwa bora katika mchezo wa leo, wenzetu walikuwa bora sana. Wamekuja na mpango mkakati ambao wameufanyia kazi mpango wao na wamemaliza. Alama moja ni furaha kwao, wanarejea kule Addis Ababa Ethiopia wakiwa na alama moja. Ni mchezo ambao tumeufanya kuwa mgumu kwa sababu ukiangalia kipindi cha kwanza hatukuwa na tamaa ya kuwa na mipira, hatukuwa na tamaa kushambulia goli la mpinzani na hatukutulia pale nafasi zilipokuja. Kipindi cha pili kuna wakati dakika za mwisho kuanzia dakika 75 mpaka 85 tulijaribu kupush mashambulizi baada ya kuingia baadhi ya wachezaji akiwemo Mudathiri, kidogo kulichangamka, lakini hatukuwa makini katika final third, ndio maana imepelekea. Lakini yote hayo kutokana na ubora wa wapinzani wetu, wameonyesha ubora wa hali ya juu sana, utulivu, hasa wakiwa na mpira wanakuwa wanatulia, hawapotezi pasi ovyo, lakini pia wakipoteza mpira wanakuwa na uharaka sana wa kurejea katika maeneo yao na kulinda ile zoni yao ili tusiwe athari kwa timu yao. Kwa hiyo kiufupi tumepata sare ya goli moja bila kufungana. Tumejiweka ugumu katika kundi letu, tumeweka nafasi finyu kwa sababu michuano hii kwanza uanze kuvuna alama tatu nyumbani. Ukienda ugenini unaenda kupambana. Wenzetu wamewini, wamechukua ugenini, wamepambana na alama moja, tunakwenda nyumbani kwao kwenda kusubiri michezo iliyosalia. Lakini bado mapema, nafasi bado ipo. Kama mwalimu Hemedi Morocco na benchi lake la ufundi watafanya marekebisho ya kutosha katika mchezo ujao tarehe 10 dhidi ya Guinea, labda kutakuwa na mabadiliko. Lakini Stars mara nyingi sana wanacheza vizuri sana ugenini kuliko nyumbani. Ukiangalia katika michezo mitano ya mwisho ya nyumbani, tumepata ushindi michezo miwili, tumefungwa michezo miwili hapa nyumbani na sare mchezo mmoja. Ukiangalia kiujumla hatuna ushindi wa asilimia 80, ushindi wa asilimia tunaweza kusema kwamba 45. Kwa hiyo michezo iliyosalia mitano kuelekea Morocco bado tuna kazi ya kufanya kutengeneza kikosi kitulie ili mradi tupate matokeo. Lakini bado naona kuna uhitaji wa wachezaji wazoefu. Ameachwa Samatta, ameachwa Msuva kwa wakati huu kwa sababu kama mwalimu alivyoeleza, lakini leo kwa kuangalia kutokana na experience yangu bado niliona Samatta ama Msuva angeweza kuongeza kitu katika kikosi cha leo mpaka tungeweza kupata matokeo.
Ni lazima tukubali kwamba tunahitaji kuisubiri tena Stars ile tuliozoea Master, na nadhani ni kutokana na maingizo mapya ambayo mwalimu ameyaingiza. Ukiangalia mchezo wa leo ni kama tulikuwa tuna baadhi ya wachezaji walikuwa ni wazito sana kwenye kufanya maamuzi.
Uchanga na ugeni katika kuchezea timu ya taifa, pengine hiyo imechangia kwa asilimia kubwa. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa regular katika national team na wamecheza vizuri. Mwangalie Ibrahim Bacca, mwangalie Dickson Job, mwangalie Mudathiri alivyoingia, lakini pia mwangalie Himid Mao kacheza vizuri, Nova hasa aliposhuka chini zaidi amecheza vizuri. The rest wamecheza kwa wakati nani Mohamed Hussein Tshabalala amecheza vizuri, lakini kwa wengine wachezaji wengi ni wageni, ndio maana walikuwa wanacheza kwa kusuasua. Lakini yote kwa yote bado inaonekana umri wa wachezaji wengi sana ni wadogo. Kwa mwenendo huu wakipata mechi mbili tatu nadhani wataanza kupata utulivu na kuanza kuleta matokeo. Lakini mwalimu ama TFF waangalie sana kwa hawa wachezaji kuwapa michezo ya kirafiki. Pamoja muda ni mdogo, kalenda inabana sana, lakini kila tunapopata nafasi kwa kweli michezo ya kirafiki itawapa uzoefu mkubwa kwa wachezaji wetu wa kuja kufanya vizuri katika timu yetu ya taifa.
Hisia zinakuambia nini Master?
Tumejiweka katika wakati mgumu sana kufuzu AFCON 2025. Pamoja na nafasi ipo, marekebisho ya mwalimu yanaweza kachangia kurejea mchezoni, lakini kwa kupata alama moja mchezo wa kwanza bado tuna nafasi kubwa, kwa sababu alama hii moja inabidi tukailipe ugenini, kutafuta alama tatu ugenini ili tuweze kupata nafasi ya kufuzu 2025.
Huyo ni mwenzangu Master Tindwa. James Tupatupa, tunasafiri kuelekea Ivory Coast dhidi ya Guinea ambao wanautumia uwanja pale Ivory Coast kama uwanja wao wa nyumbani. Guinea ni miongoni mwa mataifa ambayo yalifika kwenye hatua za mbali zaidi kwenye michuano ya AFCON iliyopita, ukilinganisha na sisi. Leo tumeshindwa kufurukuta tukiwa hapa nyumbani. Nini unaona mchezo unaofuata unakwenda kukifanya?
Kwanza tulikuwa tunajadiliana na Mkazuzu wakati wa warm up, namna ambavyo wachezaji wa Ethiopia wanajiandaa na wachezaji wa Taifa Stars wanajiandaa. Tukagundua kwamba wote walikuwa wanajiandaa kwa kuwa na mchezo ambao watamiliki mpira, watakuwa wanapigana pasi fupi fupi, lakini tofauti ya Taifa Stars ilikuwa ni kwamba katika kikosi chao kuna wachezaji ambao wanaashiria sisi tutakuwa na speed katika pasi hizo, lakini tutakuwa na speed zaidi yao. Wachezaji hao ni Nickson Kibabage lakini pia na Edwin Balua. Kwa hiyo tuliamini kwamba tutakuwa na kasi hiyo ambayo itafanikisha kufika kwa wapinzani mapema. Sasa haikuwa hivyo kama ambavyo ilitarajiwa na mipira mingi iliharibika kwao. Kwa hiyo katika mchezo unaofuata naamini falsafa hii hii ya kuwa direct zaidi kwenda kushambulia inabidi iongezewe kwanza kasi, lakini pia umakini. Unajua kushambulia, aliwahi kutuambia mwalimu wetu Mohamed Tajdin kwamba unapoenda kushambulia kwa timu ambayo ipo direct ni kama watu ambao wanaenda kuiba fedha sehemu. Wanapoenda kuiba fedha sehemu wanakuwa washakubaliana tukio hili tunalifanya kwa dakika 10. Kwa hiyo katika dakika 10 tayari tushachukua mzigo, katika dakika 10 hizo hizo tayari barabarani taa zote zinawaka za kijani, katika dakika 10 hizo hizo tayari, yani ni mkakati. Kwa hiyo kama dakika 10 hizo hazijafanikiwa ni ngumu sana kutoboa. Kwa hiyo Stars inabidi ifanye hivyo kwamba tunacheza na Guinea, tukipata nafasi ya kubreak basi ndani ya sekunde fulani tayari tumeshafika golini kwao. Sasa ili kufanikiwa hivyo inabidi kwanza, licha ya kuwa na kasi ya fiziki ya kukimbia, uwe na kasi ya akili, akili yako iwe kasi, kwa maana ya unaweza kuwahi kwa kukimbiza mpira, lakini touch ziwe za maana, isiwe touch ambayo inaharibika hata moja. Hapo ndo unaweza kufanya jambo la maana. Kuna muda tulikuwa na kasi, kuna mpira ulipigwa, wakati unaenda mchezaji mmoja aliutuliza, alivyoutuliza ile touch ya kwanza tu ukaondoka ukaenda mbali mita 2. Kwa hiyo kwenda kuukimbilia tena tayari watu walishajipanga. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni makosa, inabidi touch, kila touch unayoifanya ielekee ambapo unataka mpira uelekee. Tukifanya hivyo nadhani tunaweza tukawa nafasi ya kuimprove.
Stars ni ya kwetu, wachezaji walioachwa ni wa kwetu. Tunao nafasi ya kuweza kuwaongeza James. Unaona kuna nafasi ya mmoja wao kuja kusaidia kwenye mechi inayofuata tarehe 10.
Yes, Priska Kishamba, Madam CEO. Kwa mfano mtu kama Charles M'Mombwa, kulikuwa kunaonekana kabisa kuna sababu ya kuwepo kwa namna ambavyo anacheza. Ndivyo ambavyo mpira wa kisasa unacheza. Ukimwona, ukiangalia kina Bukayo Saka namna wanavyocheza, ukiangalia kina Vinicius Junior akichukua mpira anakufuata, anakwambia unasemaje, na wakati anakuja tayari kashajua kuna mtu anafungua. Charles M'Mombwa ana aina hiyo ya uchezaji, ana spidi, ana akili, lakini pia bado ana hamu ya kupata matokeo na yuko direct zaidi. Kwa hiyo naona kabisa bado nafasi yake ipo, lakini Simon Happygod Msuva bado kwa experience yake ya Young Africans, ya Difaa El Jadida na kwingineko, namuona bado ana nafasi ya kufanya hivyo. Mbwana Samatta the same. Kwa hiyo bado nafasi zipo hivyo. Wachezaji waliocheza leo, kwa mfano Edwin Balua amejitahidi kwa namna moja au nyingine na Nickson Kibabage, lakini mimi naamini kama nafasi hizo pengine tungekuwa na wale watu ambao tulikuwa nao AFCON, kwa mfano Charles M'Mombwa, pengine ingewezekana wangeweza kutusaidia kitu zaidi.
Alex, hiyo ni kutoka jukwaa la waandishi wa habari nilikokuwa na wenzangu tukiufuatilia mchezo huu. Namwachia mwenzangu Jacob Kapaya ambaye yeye sasa amekwenda kwenye mazungumzo ya walimu wa timu zote baada ya kumalizika kwa mchezo huo. Mimi ni Priska Kishamba kutoka Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Okay, asante Priska Kishamba ukitupa upande ambao walikaa wanahabari wa michezo wakitoa tathmini zao hapo kama ulivyosikia. Edgar, pengine kwa kifupi, kwa namna tulivyoshuhudia mchezo, unahisi tulistahili kushinda?
Kwa game plan ya mwalimu hatukustahili kushinda kwa maana kikosi kilichoanza, kwa sababu inawezekana aliwaheshimu Ethiopia kwa namna nzuri, lakini bado alishindwa kutafsiri ya kwamba tupo nyumbani na alama tatu ni muhimu sana.
Kwa nini?
Ana kikosi kizuri sana Hemed Morocco pamoja na benchi zima la ufundi.
Wana kikosi kizuri sana. Sikuona sababu ya mchezaji kama Muda kuanzia bench. Masa akazungumza vizuri sana. Tumeanza na defensive midfielders wawili kwa maana Mirosh pamoja na Midi Mao. Ulikuwa